Jina linalopita majina yote.
Eleho lina pita mali na pyawelelwa.
Jina lina nguvu kuliko yote.
Ena lino lyena nguzu kuta pyagose.
Mhubiri wa siku ya kwanza alihubiri juu ya habari ya Zakayo
Uhubiri oshikolo kwandya akahubiri juu ya habari ya Zakayo
kwamba alikuwa tajiri,
geke Zakayo lensabi
lakini pamoja na pesa zake
ila pamoja na wasabi wakwe pye na hela jakwe pye ng'ombe jakwe pye
na ng'ombe zake nyingi bado alimhitaji Yesu.
Bado ongitajike seba ngwikulu Yesu Kristo akachoka lina kuinkolo ya nkuyo.
Akaenda akapanda juu ya mkuyu. Na mimi namshukuru Mungu jioni ya leo tunahubiri maeneo ya Mkuyuni.
Nositele nombe cho Mungu jioni ya leo tole hubiri maeneo ga Mkuyuni aha
Watu wanaojua Mkuyu vizuri, ninaamini mnafahamu Mkuyu vizuri, kwa maana jina lenu linatokana na mkuyu.
abantu bamene nkuyo kisoga tolamini ke mugano so nkuyo kisumba kwa maana ina lya Mkuyuni lengera na Mkuyuni.
Huyo Zakayo akapanda juu ya huo mkuyu pamoja na utajiri wake, maana alijua jioni ya leo Yesu atapita chochote unachokifanya.
Zakayo oli na mwikulu ya nkuyo pamoja na wasabi wakwe, maana akamana onelesele mende ya ngolelo chose choto chibejaga.
Je, unajua Yesu atapita hapo?
Je, umano Yesu akubitaye naho?
Je, unajua Yesu anapita hapo?
Je, umano Yesu akubitaye naho?
Mahali unaposali, je, unajua Yesu yuko huko ndani?
Ahongo selaga. Je, umano Yesu alimu mkanisa ngomo?
Maana Yesu alikuwa anapita hapa Mkuyuni.
Mano Yesu olobitaga ahana nkoya o Yesu alihena ha mano wachungaji aha abale nyombo Yesu aha hoyo ndo kila nkema ofumagana magachi kusiko nyingi o Yesu wunoyo o Yesu ndo akampita.
Yesu yuko hapa, na wako wachungaji hapa wanaosema Yesu hapa. Huyo ndiye tunayesema. Siku ya pili, kwa siku nyingi huyo Yesu akamponya. Siku ya tatu mhubiri alipohubiri akarudia habari ya Zakayo.
Lushiko la gatatu omhubiri aoyombega oshokela habari ya Zakayo.
Inaonekana watu wengi hapa wanawezekana wakafanana na Zakayo,
Inaonekana kikawa na wingawa tolenge no Zakayo wanena hela nyingi
maana wana pesa nyingi, alafu huenda hawamtaki Yesu.
ila labda adamano Yesu atantogwa
Lakini mwenye pesa kama zako,
ila mwenye hela jako Zakayo urashiko jako kazi akiza kwa Yesu.
siku ya kwenda kazini alikuja kwa Yesu. Na mimi nataka wewe uje kwa Yesu, uje kwa Yesu, uje kwa Yesu ili uwe salama.
Noniso hayo bebe wize mwa Yesu, wize mwa Yesu, wize mwa Yesu ili uwize salama.
Jana mhubiri akahubiri juu ya watu waliokuwa wameteswa watatu,
Eikolo omhubiri akahubiri juu ya abantu abayuhaga batatu
waliokuwa wamefungwa na mapepo na nguvu za giza, wana mizigo ya kutosha, kazi nyingi waliotumikishwa na mapepo, lakini walipokutana na Yesu, naomba nikasikia niseme na wewe juu ya jina la Yesu ni dawa,
abo bafungwa na mapepo na nguzu za mgiti, bana mamiligo gabatoshe, mamiligo mingi baka batumishwa na mafumu, ila olamanyino Yesu otolelomba tusikia kuyomba no wewe juu ya lina waseba bugota,
maana wote waliponywa na Yesu.
Maana pya bose bakaponywa na Yesu.
Hata wewe unaweza kuponywa na Yesu, hata wewe unaweza kutendewa na Yesu hata jioni ya leo.
Nono babo tutoponywa na Yesu. Nono tutokutendewa Yesu katika mende leo.
Sasa tusome neno la Mungu.
Sasa tuombe neno la Mungu.
Tutasoma Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 5.
Tukasome Wagalatia sura ya 6 nyango kwa 5.
Baadaye tutakwenda Matendo ya Mitume sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12.
Baadaye tuje Matendo ya Mitume sura ya 4 kwandika mstari wa 10 mpaka 12.
Karibu msomaji wangu.
Galatia 6 mstari wa 5 neno la Mungu linasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Maana kila mtu agobocha furushi lyakwe mwenekele.
Furushi ni mzigo. Furushi ni mzigo.
Ele furushi lenigo.
Kila mtu atabeba ile furushi.
Kila mwene mtu agobocha furushi.
Kama ana furushi la kunywa pombe, utabeba ulevi wako, wala Musa hataubeba,
Uronifuja mu mawalwa, ogobocha ulevi wako, wala mwene musoro talabocha,
wachungaji walioko hapa hawatabeba, wala watoto wako hawatabeba, wala vijana wako hawatabeba, wala mke wako hatabeba, bali utabeba mwenyewe na furushi la ulevi.
abatemi abatalabocha, noba abana bako batalabocha, noba abayanda bako batalabocha, noba nke wako atalabocha, ila okubosha mwenekele neli furushi lya bulevi.
Wengine furushi lao huenda ni uzinzi, hataki kuona sketi na katiza mbele yake.
Bangala furushi gabo lolo bushihani, atena shitulageke mukema alingenga geke hamla yokwe, kila lona nkema ochanganyikiwa, olina hela
Kila anapoona sketi anachanganyikiwa. Kama ana pesa anasema chukua mwenyewe kwenye mfuko wa nyuma.
alihagesa akamwene kwa mfuko kwa nyuma.
Hilo furushi unabeba mwenyewe,
Elifurushi likobocha mwenekele, obocha furushi nelo katika ufalme wa Igolo.
utabeba mwenyewe hilo furushi katika ufalme wa Mungu. Hiyo jioni ya leo tumekuja kukueleza wewe ya kwamba Yesu anaweza akabadilisha matokeo ya maisha yako na mafurushi yakaondoka,
Emende leo tuza kueleza wewe ikeko Yesu aliyobadilisha amatokeo maisha yako na mafurushi.
Tano taongeleza maneno kama hayo, halafu tukolomba, halafu tucha na kaya.
za kufafanua hayo maneno, halafu tutaomba, kisha tutakwenda nyumbani. Sisi tunakutakia baraka za Bwana.
Sasa mafanikio masema wakwamba wewe mwene kele
Wewe utaamua mwenyewe. Furushi la ubishi,
unaona kama kulombewa unaona ni matatizo
hata kama una matatizo, jua kuna jambo Mungu anataka afanye kwako.
ilo jambo esho Mungu abeje wako.
Kuna watu wengi wanasikia sauti hii, lakini ni wachache wanaoweza kukubali kuombewa hata jioni ya leo.
Bana bantu bingi bali sauti ila bakehu abantu chosunya okulombera mpende lero nashi nambe nubebe namba tolirime ijambo lya kwandya neshita tulombe kwa ajili yako barikiwa bebe kwa ajili ya angele juu ya bantu bankuyo pya bose.
Mimi nataka niseme na wewe, nataka tufunike macho. Jambo la kwanza, nataka tuombe kwa ajili ya baraka na kwa ajili ya anga hili juu ya watu wa Mkuyuni. Aliyekupa neema ya kukaa hapa afungue milango.
Omungu otinanema kwikalaha arukole milyango
Mageti yanayokuja hapa katika mji huu
amaketi zikahana anjili kisoko
yamezibwa na vichumba vya waganga, hivyo vibomoke, alafu makanisa yajengwe.
gasigwa na manumba gabafumu kibomoke, alafu pia makanisa gazengwe
Ya.
akatele mboko kulina lyako sema ineema yako ikanisa juu yabo mamlaka kusema
Katika jina la Yesu, neema yako ikawa juu yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa tunainua hili vumbi, inueni vumbi hili watumishi wa Bwana, inuka juu na hilo vumbi. Tunanena mema, tunaachilia hilo vumbi, tuachilie watumishi wa Bwana kwa lengo la kukomboa ardhi hii, watu wawe salama. Achilia hilo vumbi watumishi wa Bwana katika jina la Yesu.
kulina lyako sema mateso g'abantu wewe kupigaga kulina lyako sema kulina lyako sema ababatungwe mapepo majini
Neema ya Bwana iwe juu ya watu, wewe ndiye unaponya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waliofungwa pepo, majini, hata walioko nyumbani, tunaamuru juu yao yatoke sasa, yatoke sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
natolekaya tulamuli juu yabo yakaondoke sasa kabalekele kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti tunalika moto
Ile nguvu ya moto, nguvu ya moto ikaponya